Mtu anaweza kawa mfanyakazi wako unamlipa 200,000, lakini kwa sababu ya ushapu alionao, akimaliza kazi yako pale, amishe lobi pale, amishe lobi pale, amishe lobi pale, tayari ametoboza kule kule na kule, amepeleka nyumbani, anaendelea na kazi yako. Usije ukamwona anatembelea gari ukaanza kusema amekuibia. Angalia hesabu zako, unaweza kukuta ziko sawa. Na watu watakufuata, angalia. Siku hizi anabadilisha na kitenge. Sikiliza, unataka badili nini sasa? Unapata mapato kulingana na kile ulichopanda, si ndio jamani? Inatokana na ushapu ulionao. Sasa unataka ufanane na mwenzio aliyo shapu jamani? Ndio maana anasema iweni hodari na moyo wa ushujaa. Uhodari maana yake ni nini? Haraka, wepesi. Nyie hamjaenda darasani mnakuta wote wana mwalimu mmoja wanafanya mitihani, lakini wengine mpaka mwalimu anamaliza kuandika wenyewe hata robo hawajafika. Wengine mwalimu akiweka nukta na wenyewe wanaweka nukta. Wakiingia darasani akitoa mtihani wenyewe wameshafaulu, 100 wameshapata. Wengine wanatoka na sufuri. Walikaa darasani pamoja. Mwalimu huyu. Sasa kwa nini huyu apate sufuri na huyu apate 100? Wepesi wake. Na hiyo inategemea sana na amezaliwa na nani, na alilelewa na nani, na amejifunza kwa nani. Wewe fikiri mtu anaenda kutengeneza chai masaa mawili chai haijatoka. Alafu huyo ni mamako. Ole sasa uolewe na mwanaume ambaye amezaliwa na mama yake, akienda kutengeneza chai robo saa imeshatoka. Ana haraka, wewe uko gobwe gobwe, unaleta kijiko, gobwe gobwe, unatafuta sahani, gobwe gobwe, unatafuta sufuria, gobwe gobwe, unatafuta maji, gobwe gobwe, unatafuta sijui kuni, gobwe gobwe. Najaribu kuwafundisha nini wanangu? Nawafundisha usikae mahali unalalamika, unanung'unika. Angalia trend ya mahali inavyokwenda. Dunia hii hata ibadilike, iko hivyo. Sasa wewe ndio unatakiwa kubadilika ili uweze kupigana nayo na uweze kutokeza katikati ya wote, wewe uonekane star. Sema amen. Sema itakuwa.